Huyu hapa Julio Dede. Julio, neno lolote kwenye.
Kwema.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwanza hongera kinachoenda kufanyika hapa, msafiri salama, lakini mfike salama. Pengine kama Mtanzania unawaambia nini Watanzania ambao tunasalia huku nchini Tanzania katika kuzisaka hizo alama tatu muhimu dhidi ya Ethiopia?
Mimi nafikiri majibu makubwa na mazuri atakuwa nayo chief coach, lakini nikiwa mmoja wa waandamizi wa benchi la ufundi, tumejiandaa vizuri. Tunaamini kwamba kila Mtanzania anatuombea na anajua nini tunafuata Kongo. Tunaenda kucheza na Ethiopia, wao wako away na sisi tuko away. Tunaamini tutakuwa mchezo mgumu, lakini tutapambana kushinda ili tujiweke katika mazingira mazuri ya ku qualify kwenda AFCON, kwa sababu baada ya mchezo wote tuna mchezo mwingine na Kongo, amini na Guinea hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo tunaamini kwa mazoezi ambayo tumefanya tuko vizuri
Tunarudi kwa mara ya pili tena pale kucheza, japokuwa ni timu mbili tofauti. Pengine advantage yetu sisi ni nini kurudi kwa mara ya pili mfululizo nchini Kongo?
kwenda kushinda tu, kwa sababu hata mechi iliyopita Kongo pamoja na uzuri wao kutufunga kirahisi, tulijifunga wenyewe goli aliojifunga Mzize. Kinyume cha hapo mechi ingekuwa sare, lakini hata hapa nyumbani labda pengine isingekuwepo mechi ya Simba na Yanga, nafikiri wachezaji wangekuwa na concentration kubwa, mechi tungeshinda, lakini kutokana na hilo ikatupelekea kupoteza mchezo. Lakini tunaamini kabisa kwamba bado tunao fursa ya hizi mechi mbili zilizosalia. Tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada zetu tutafanikiwa inshallah.
Kila la heri kocha.
Asante sana.
UBA TV, excellence is our signature.